Wakulima na wafugaji ni kama watoto waliozaliwa ndani ya familia moja, wanategemeana. Huwezi kuweka mkulima mbali, mfugaji mbali, wanategemeana. Wanategemeana ndani ya jamii, wanategemeana kwenye kazi zao. Wafugaji wanawategemea wakulima kwa chakula, vivyo hivyo wakulima wanawategemea wafugaji kwa vitoweo. Nataka nikupongeze mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na watendaji wenu wote, Dedi na wengine wote. Hapa kwa mradi huu mmetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kushughulikia kwa nguvu zaidi migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Niwasihi wananchi muunge mkono jitihada hizo kwa kuchangamkia mipango na mantiki ya kampeni hii inayodhamiria kuleta mapinduzi makubwa na usasa kwenye sekta ya kilimo na mifugo. Nataka niwaambie kwamba mabadiliko kwenye sekta ya kilimo na mifugo hayaepukiki na hatuwezi kuendelea kulima au kufuga kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, kwa sababu ardhi iliyopo haiongezeki, lakini idadi ya watu inaongezeka. Kama leo tunapigana wafugaji na wakulima kunyang'anyiana ardhi, ardhi itaendelea kubaki ile ile. Lakini angalieni tunavyoleta wanadamu wenzetu, tunavyoongezeka Tanzania. Tuna watoto ambao na wenyewe wakikua wanahitaji ardhi hiyo hiyo. Serikali inaunga mkono kampeni hii ya Tutunzane ambayo inaweza kuwa ya mfano kote nchini. Nawakumbusha pia kwamba ukulima na ufugaji zote ni shughuli halali, hivyo kila mwananchi aheshimu shughuli ya mwenziwe. Kila mmoja afanye kazi yake kwa raha, tuzalishe zaidi, tupate zaidi kama taifa. Nizielekeze mamlaka za mkoa na wilaya kuhakikisha kuwa yoyote atakayeingilia uhuru wa mwananchi mwenzake kujitafutia riziki kwa namna yoyote, kama vile kuingiza mifugo kwenye shamba la mwenziwe, basi mkoa na wilaya msilale,